Mtazamaji, na karibu katika kipindi ukipendacho Uchambuzi wa Bibilia. Mungu kwa kweli amekuwa mwema, ametulinda, ametuhifadhi na leo ametuleta hapa tukasemezane habari njema za miisho ya zamani tunayoishi. Ninakushukuru, huyu Mungu mwema ametupa afya na kwa wakati huu amekubali tuweze kujia moja kwa moja, yaani live kutoka hapa studio zetu za Nairobi, Hope Channel Kenya. Karibu sana wewe na familia yako ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Kabla tuweze kuzama katika maongezi ya siku hii ya leo, niruhusu niweze kuwakaribisha walimu, lakini kwanza nimlete Mwalimu Jones akatufungulie kwa ombi. Karibu.
Haya, tuamini na tuombe. Muumba wa mbingu na nchi, jina lako lipate sifa wakati wa Sabato. Baba, asante kwa mapenzi yako, asante kwa uwepo wako. Uliziumba mbingu na nchi, ukatuumba pia nasi. Baba, tazama tumeingia katika kipindi ambacho tunapoanza uchambuzi wa neno lako, tunakuomba Baba uweze kukita mizizi katika mioyo yetu, tufundishe yaliyo katika kitabu cha Waefeso 6 ambayo tunakimalizia. Fanya mapenzi yako sasa, utujaze na Roho Mtakatifu pamoja na mpenzi muongoze, ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amina. Asante mwalimu kwa kutuletea ombi. Aliyetuletea ombi, mpenzi mtazamaji, ni mwalimu wetu Elda Haswa, Elda Jones Keter. Mwalimu, karibu msalimu mtazamaji.
Asante mpenzi mtazamaji na kusalimu ujambo. Karibu tuandamane pamoja katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia.
Asante mwalimu. Na leo pia tuna heri kuwa na mwalimu wetu, Mwalimu Eric Ongaga, kijana wetu shupavu. Karibu sana msalimu mtazamaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Karibu ili kwamba kwa pamoja tupate kubarikiwa.
Amina.
Amina.
Sauti nzito hiyo. Namwomba tu Ongaga sauti hiyo azidi kuitumia kuisambaza Injili. Nashukuru. Mtafsiri wetu wa lugha ya ishara, mpenzi mtazamaji, ni binti Emma. Emma, karibu msalimu mtazamaji. Asante. Ukumbuke kwamba tunakujia kwa masafa yetu ya redio, yaani Adventist World Radio 91.6 jijini Nairobi. Haya basi, walimu, tunafika mwisho wa kitabu cha Waefeso.
Naam. Kabisa.
Paulo amezungumza na kanisa la Efeso, amelijenga, amelionyesha jinsi ambavyo limepitia changamoto sihaba, lakini mwisho hapa sasa alishatupa mbinu ya kusimama hatimaye. Basi baada ya kutueleza jinsi ya kusimama, ndio maana majuma mawili yamepita, tumekuwa na mkutano wa Injili hapa mjini na watu wengi wamelipokea neno la Nyasaye. Sasa ili waishi vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu, Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso 6:16 hadi 17, sasa katika mambo yote ili uwe mtu mkamilifu wa Mungu. Mwalimu Ongaga, soma kitabu cha Waefeso 6:16.
Kitabu ni kile cha Waefeso
16.
6:16. Biblia inasema hivi, 6:16 Biblia inasema hivi: zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Asante Mwalimu Jones.
Naam.
Hapa Paulo anasema baada ya mambo haya yote mkavae
Ngao.
ngao ya imani ili muweze kushinda mishale ya moto. Labda tuweze kumweleza mtazamaji katika utangulizi, mishale hii ya yule mwovu inakuja kujaje?
Asante. Mpenzi mtazamaji, tunapoangalia Paulo ametumia mfano wala ambao sisi zote tunajua ngao. Ngao ni ile kifaa cha mwanajeshi ya kujiweza kujilinda. Ukiangalia ngao kwa Kiingereza inaitwa shield and iko curved. Yani
Mapinda kidogo.
Sasa inaweza ikakulinda unapokuwa pale katikati ukiishika. Maana mshale inaporushwa ama mkuki unaporushwa unaweza ukaichikinga na hiyo ngao. Sasa unapoangalia ni kwamba shetani ako na vita na sisi. Kitabu cha Ufunuo nafikiri 12:17 mwalimu akasema kwamba joka kamkasirikia mwanamke akaenda kufanya vita dhidi ya wale ambao waliosalia, ambao ni watoto wa Kristo, yani watoto wa kanisa waliosalia, kumaanisha kwamba alianza vita na Bwana Zao waliosalia ambao ni mimi na wewe ambao tunashika imani ya Kristo na kuwa na ushuhuda wake. Sasa unapoangalia ni kwamba shetani ametangaza vita ya kuweza kutudanganya kama vile alidanganya Hawa hapo mwanzo, analeta mambo ya tunasema kwa Kiswahili deception. Deception, Imani ya Kristo na kuwa na ushuhuda wake.
Udanganyifu.
Sasa unapoangalia ni kwamba shetani ametangaza vita ya kuweza kutudanganya kama vile alidanganya Hawa hapo mwanzo, analeta mambo ya tunasema kwa Kiswahili deception. Deception, udanganyifu ni hali ya kuweka katika ukweli ule ambao uko nayo, anaiweka tu kidogo tu tone la uongo, na hivyo hivyo unaweza ukaanguka.
Udanganyifu. Kweli kidogo, uongo. Na uongo.
Sasa pasipo kusimama katika ukweli, pasipo kusimama katika ile amri jeshi amesema, ule soja anaweza akaanguka pasipo kufuata amri ama pasipo kufuata amri ya mwanajeshi.
Asante mwalimu.
Na
Mwalimu Ngaga, Paulo alisema hivi, vaeni silaha zote.
Ndio.
zote
Hatimaye vaeni silaha kwa makusudi mawili.
Asante.
Jambo la kwanza, mpate kuzipinga hila za yule mwovu, na jambo la pili, mpate kusimama imara. Sasa hapa tumeambiwa unapochukua ngao hii, bila shaka basi mishale ya yule mwovu umeifutilia mbali. Labda una kitu cha kuongezea?
Labda jambo jingine ni kwamba shetani namna moja ambayo mwalimu ameshahitaji, unaposoma kitabu kile cha Yohana 8:44 nasema kwamba ni muongo tangia mwanzo. Kwa hivyo njia moja anayotumia kwa ajili mishale anayorusha ni ya uongo, la kwanza. Lakini pili, mishale tena anayoirusha ni kufahamisha watu kwamba, ni kuambia watu kwamba kwa kweli amufi, licha kwamba watu wanafanya nini? Wanakufa. Unaposoma kitabu kile cha Mhubiri 9:5, shetani tangia mwanzo alimwambia mzazi wetu wa kwanza kwamba hakika utafanya nini?
hautakufa.
Hautakufa. Kwa hivyo ni njia moja. Lakini pili, nayo kwa njia kipekee sana ni kufasiri maandiko visivyo. Sasa ukiitumia kwa namna hiyo, shetani anapata kuteka watu wa Mungu.
Na mishale hii itazidi kuwa mingi katika maisha.
Ndio.
Wapo wenzetu waliopoteza wapendwa wao. Ni mshale mmoja unaosema kwamba Mungu hajali, na kwa hivyo anaondoshwa imani ya kumwamini Mungu muumbaji. Ipo mishale tu mingi, labda watoto wamekuwa wakaidi, mshale wa kipekee, magonjwa yamekuja. Sasa ili uweze kuhimili mishale hii, basi unavaa silaha zote za Mungu. Na walimu, hebu tuangalie mtu anapokuwa ameingia katika jeshi kama alivyokuwa mwalimu Sitati, Najua ukiwa katika jeshi yapo mavazi ambayo unastahili kuyavaa rasmi.
Rasmi.
Sasa labda hebu tusome Wakorintho wa pili 10 mstari wake wa 4. Wakorintho wa pili 10 fungu lake la 4, tuweze kusikia huyu ambaye ni askari ama amedi jeshi, mavazi yake ni aina gani mwalimu?
Wakorintho wa pili
10.
10 mstari wa 4.
10 mstari wa 4, kitabu kinasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Oh, sasa unasikiliza silaha za hawa ambao ni askari, unajua wanabeba bunduki, wabebe labda bastola, mabomu, mambo kama hayo.
Kweli. Ndio.
Lakini sasa Paulo anasema hizo si silaha zetu. Silaha zetu ni za kuangamiza ngome. Na ndio maana tutakapokuwa tunaangalia kitabu kile cha Waefeso 6:14 bado anasema vaeni silaha. Sasa hizi silaha mwalimu, silaha ya kwanza labda ambayo Mkristo anastahili kuvaa ni ipi?
Naam. Asante. Tunapoangalia kitabu hicho, nafikiri tunaweza kwanza pale penyewe mstari wa 12 ambapo tumeikuzia kidogo. Mungu ama Paulo katika Mungu katika kupitia Paulo akasema kwamba vita vyetu si za nyama na damu kama vile tunafikiria, bali ni za kupigana na jemedari za pepo na nguvu za pepo ambazo sasa ziko katika ulimwengu wa mapepo na hayaonekani mwalimu.
Na nguvu. Ni kweli.
Kwa hivyo uwezi ukakuja na bunduki uko tayari na unajaribu, hiyo haiwezekani.
Haya mwalimu, tusomee
Bali naam, wacha asome.
Haya.
Waefeso Fungu lake la 12, labda kwa haraka mwalimu.
6:12 Biblia inasema hivi.
Hebu angalia silaha ya kwanza mtazamaji, ndio hiyo.
Inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sasa soma 14.
14 inasema, basi simameni hali mmefungwa kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Na
Asante.
mwalimu, silaha ya kwanza.
Wacha tuanze hapa. Sasa nataka kwanza tuweze kuelewa vile askari anakaa. Kitabu kinasema kwamba simama, inaanza na kusimama. Katika Kiingereza ni stand. Unapoangalia si tu hali tu ya kusimama tu kawaida ati unasimama, la hasha. Paulo hapa anazingatia kusema kwamba lazima tuweze kujiandaa kwanza hapa katika dhamira zetu, katika kiakili ama katika mafikira yetu, tuweze kuwa tayari kwamba tunaingia katika vita.
Kiakili. Kweli.
Unajua mwalimu, maandalizi ya kila kitu inaanzanga hapa. Hata unapopanga harusi inaanza hapa.
Ni hapo hapo.
Sasa vita tumetangaziwa kwamba vipo.
Harusi, mwambie.
Aweze labda hii Desemba mwalimu aweke katika mafikira.
Akilini.
Sasa mwalimu, unapoangalia kwanza Paulo anaposema simameni ama simama, inamaanisha kwamba huyu soja anapojiandaa kwamba anafaa kuingia vitani, sasa anafaa kuweka dhamira yake vizuri kwamba anajiprepare psychologically kwamba anaingia katika vita. Na mwalimu, unapokuwa na wazo kama hilo ni kwamba unajiandaa. Alafu unaangalia mwalimu, Paulo akaanza silaha ya kwanza, akasema kwamba unafaa kujifunga kiunoni mshipi.
Wa mshipi wa
Mshipi wa ukweli ama the truth.
Kwa kweli
Sasa unaangalia mwalimu, hii ndiyo kibao ya mbele katika hali ya vita baina ya sisi na shetani. Maana usipokuwa na ukweli, Yesu akasema katika nafikiri 14:6 Yohana, akasema mimi ndimi njia, kweli
na kweli na uzima.
Kweli na uzima.
na uzima. Yeye ndiye kweli. Maana ya kuwa kweli ni kwamba kuna uongo ambayo inaenezwa na mwovu shetani.
Kweli.
Angalia, Yesu akasema kwamba ikiwa yeye ndio kweli, unaposoma Yohana 1:1 na usome 1:14 unasikia kwamba huyu Yesu ndio hilo neno na alikuweko hapo mwanzo, aliyetamka na ikawa ni huyo Yesu. Sasa unaangalia mwalimu, kumbe neno hili ambalo ni neno la Mungu ndio Yesu Kristo, ndio ukweli ulioko.
Hai, asante mwalimu.
Nafikiri
Nafikiri umeelezea kuhusu kiuno na mshipi wa kweli.
na kabisa
Sasa labda mwalimu Ongaga, ukiangalia kama kiuno hakiko imara, unaweza ukajikinga dhidi ya adui?
Ni hatari sana. Kitabu kile cha Isaya 11:5 na kitabu kile cha Luka sura yake ni 23 kinakufahamisha kwamba kwa kweli wakati wowote, kwanza vita tungeanzia mbali. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wakienda kupigana, kulikuwa na matangazo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kwamba kama umeoa hivi, yani hivi umeoa jana,
Sasa jana.
umeoa jana hivi, huwezi kwenda vita kesho, kwa sababu unaweza kufa ukamwacha yule mtoto wa watu akiwa mjane mapema sana.
hauwezi kwenda.
Lakini pia kunasema kwamba kama umejenga jenga nyumba hujaishi, usiende tena vita, ishi kwanza kidogo, maana ukienda pale itakuwa na divided attention.
Ishi kwanza.
Lakini pia kunasema kwamba kama umevunavuna mizabibu hivi pia usiende, ilikuwa ni hatari hasa. Na hata katika vita hivi vya kiroho tunavyoviangazia, lazima mtu awe imara, ajifunge kwanza na huu mshipi. Kwa nini? Maana asipojifunga hawezi kuwa imara, kwa sababu wakati ule ama wakati wa vita kwa ujumla, unaona wale watu zile longi, suruali zile wanazovalia, wakati mwingine wanakuwa na vitu vingi pale, lazima afunge kwanza nini?
Watu ni vyuma
Kiuno. Ndiposa unaposoma Yohana 8:32 inasema kwamba kweli mtajua kweli na kweli itafanya nini?
Mtajua kweli itawaweka kuwa huru.
takwenda
Itaweka huru. Kwa hivyo tutakuwa huru sana kama tumejifunga nini? Hii kweli ambayo neno la nani? La Mwenyezi Mungu.
La Mungu. Asante mwalimu. Kwa hivyo tunapokuwa na kweli, huo ndio msingi wa kila kitu, kwamba huyu shujaa au askari wa Yesu amejifunga kifuani kweli, amevaa Kristo, yaani amemweka Kristo katika mambo yote, maana hiyo ndio senta ya mwanadamu.
Kweli. Kweli.
Na anasema hapa kifuani amevaa haki, dirii ya haki. Kwa hivyo kumbe silaha ya kwanza ya mtu wa Mungu ili ayashinde majaribu na mishale ya mwovu, basi ana silaha ambayo inaitwa kweli na haki, na vyote vyatoka kwa Mungu.
yani breastplate Ni kushika ukweli kabisa.
Amina.
Lakini mwalimu Ongaga, labda tu ukisoma Waefeso 6:15, hebu angalia silaha hii, naipenda sana, isome tu, maana nikiangalia kila mmoja anayo.
Cha tusome kwa faida yetu sisi wote. Asante sana.
Silaha nzuri tu kwa ajili ya huyu ambaye ni askari.
Silaha nzuri ya kutusaidia katika vita sisi.
15 nasema, na kufungiwa miguu huu tayari tuipatao kwa injili ya amani.
Oh, sasa miguuni tuvae silaha ipi mwalimu Ngaga?
Asante sana kwa hilo andiko kwamba miguuni tuvalie nini. Tutatumia bado mfano ule wa mwanajeshi kwamba avalie viatu labda zile zimeinuka mbele kama za Keteri, acha nitumie
Kama hivi vyetu hivi.
Mbona wana viatu zangu bana?
ama kama za kwetu. Hawezi kutumia viatu kama hivyo. Kwa sababu gani? Viatu zile zinahitaji njumu, grip.
Yani grip yenye inashika chini.
Naamini hapo inakuwa salama sana. Sasa njumu maana yake ni kwamba zinaweza kushika chini vizuri anapofanya nini?
Anavyotembea.
Kazi. Lakini aishi tu kushika pale chini. Sasa anakuwa na kitu kinachofahamika kama habari njema, injili ya nini? Ya amani. Labda tu tusome
Mwalimu, labda tu tunaposoma kuvaa viatu miguuni, askari walikuwa wanatembea sehemu ambayo kuna mawe, wakati mwingine kuna
ya sana
Hata kwa maji.
miba, kuna hatari.
ndio
Sasa kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kila askari avae viatu kwa ajili ya usalama.
kwa ajili ya usalama.
Hata utakubaliana nami kwamba hakuna askari leo hii atakayetembea bila viatu, hamna, kwa ajili ya usalama wa miguu.
Hamna, hamna, hamna.
Wanaojaribu tu labda.
Haya sasa mwalimu, twende.
Asante. Sasa tuendelee kidogo. Ni kwamba baada ya kuvalia viatu kwa ajili ya usalama wake, hasa lazima ifike kipindi ambapo anatoa injili ya amani. Labda tungeelewa alikuwa anatoaje injili ya amani. Mtu atusomee andiko lile la Isaya sura yake ni 52 na aya yake
52
Soma kwa haraka mwalimu.
ni ya 7. Tutusomee, itakuwa sawa hivyo.
inasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Amina. Sasa baada ya kuvalia hivyo, lazima lete injili ya amani.
Ya amani.
Injili ya amani maana yake ni nini? Kristo anaitwa ni mfalme wa amani. Sasa lazima alete injili kumuhusu nani?
Amina.
Kristo ambaye ni mfalme wa nini? Wa amani. Sio ajabu Paulo ameangazia swala zima la amani katika kitabu cha Waefeso 1:2, Waefeso 2 na aya yake ni ya 14 na 15 na 17, kwa sababu ilimpasa iwe kwa namna hiyo.
Asante mwalimu. Na mpenzi mtazamaji, ifahamike kwamba miguu yetu ni sharti iwe tayari kuleta habari njema.
Barikiwa.
Unajua watu tumebarikiwa miguu, lakini siku zote miguu inatupeleka kufanya maovu, miguu inatupeleka kupeleka mshenee, inapeleka familia zinaharibika.
Ndio.
Hii miguu anasema kwamba sasa shujaa huyu atavaa viatu kuashiria kwamba siku zote yu tayari kuleta habari njema ya ufalme wa Mungu.
Kweli.
Na unajua ni sehemu hiyo tunaambiwa kwamba lazima tuwe tayari kwa wakati
Barikiwa. Na wakati unaofaa na wakati usiofaa.
na wakati usiofaa. Ina maana kwamba miguu yetu siku zote i tayari. Unajua Musa anapokwenda kule kuzungumza na Mungu, kichaka kinapoungua, Mungu anamwambia vua viatu. Sasa wengine wakaona viatu hivi anavivua na sisi tunaambiwa vaa viatu mguuni, inakuwa kuwaje?
Maana yake nini?
Ni vipi?
Wengine wakatumia miguu yao wakasema watampiga shetani mateke, haiwezekani. Sasa kuvaa viatu maana yake mwalimu ni kupeleka habari njema kwa watu wengine.
Njema.
Silaha nyingine mwalimu ya huyu ambaye ni askari.
Asante. Wacha kwanza niongezee jambo hili mwalimu hapa. Unapoangalia Paulo anazingatia mambo ya silaha, na tunajua silaha ni mambo ya kwenda vita, na anasema kwamba lazima tuvae silaha zote za vita. Na unapoangalia hapa chini anaongea juu ya amani. Sasa labda tu kwa mtazamo tu isionekane kana kwamba ni kama Paulo anajicontradict. Je, Paulo anamaanisha nini anapoongea juu ya amani na hilhali huku kwingine anaongea juu ya kwenda vita? Sasa mwalimu, inafaa ionekane ama ieleweke kwamba huyu Kristo kwanza katika Waefeso 2 14 na 15 unasikia kwamba yeye ndiye amani yetu, he is our peace.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Ana declare kwamba Yesu ndio amani yetu. Na unapoangalia Yesu huyu pia akanena katika kitabu cha Mathayo, nafikiri Mathayo 10:34, akasema kwamba msitani sasa nakuja katika dunia kuleta
Mm. 5. Mhm. Mhm. Kuleta amani.
Leta amani.
amani, bali naleta upanga.
Mhm. Mm.
Sasa je, hayo mambo haya mbona kana kwamba Yesu ni kama pia anajicontradict? Hebu tuangalie.
Machafuko vile.
Mhm.
Injili yetu si ya kwenda kufanya vita na watu.
Mm. Mm.
Lazima ieleweke hiyo.
Mhm. Mhm.
Injili yetu tunaenda kupeana kwa watu waweze kuelewa Yesu ni nani.
Mm. Mm. Mhm.
Maana Yesu ana tabia ya uungu, Yesu ana tabia ya Mungu.
Mm. Mhm.
Mungu ana tabia gani? Mungu ana tabia ya upendo.
Na
Pendo Mungu
Mungu ana tabia ya upole.
amani. Mhm.
Unapoangalia hata Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu katika nafikiri Wagalatia mwalimu,
Mm.
5.
Mhm.
unapata kwamba analeta amani, utulivu wa roho.
Mhm.
Sasa angalia mwalimu, wakati tunapoingia vita na shetani ni kwamba tunapigwa na magonjwa, tunapigwa na mambo hata ya kuachishwa kazi mwalimu, tunapigwa na njaa, tunapigwa na mambo mengi sana.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Lakini huyu Mkristo ambaye ni soja wa Yesu ni kwamba hana ile kubabaika, maana anaamini kwamba Yesu ndiye aliyemuumba, Yesu ndiye ambaye ana provide, maana alimuumba.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Sasa angalia, aweze akababaika, aweze akastuka, maana moyoni mwake kuna utulivu.
Mm. Mm.
Yesu akasema huwezi ukaishi na mkate peke yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Akamwambia shetani peupe kwamba mwanadamu si tu aishi tu na mkate peke yake, bali mwanadamu anaishi kwa sababu ya neno litokalo kwa Mungu.
Mm. Mhm. Mhm. Ni kweli. Kwa Mungu. Amina. Na sasa mwalimu, umechochea hoja kwamba miguu yetu iwe tayari kuleta amani.
Kabisa. Amani.
Unajua wakati kijana Absalom alipoaga, kijana wa Daudi, yule jemedari akamtuma mtu ampelekee Daudi ujumbe. Lakini mwingine akaja akasema mimi nitatangulia mbele, akaambiwa usiende. Sasa yeye akakimbia sana mbele kupeleka ujumbe, akaulizwa amani au hakuna amani, hata haelewi.
Ama hakuna.
Yes.
Sasa kumbe anaenda kupeleka ujumbe ambao haukufaa. Watu wa Mungu, tunaagizwa kwamba unapoenda mbele za watu wape tumaini,
Ndio.
Kabisa.
Amina.
waonyeshe upendo wa Mungu. Zaburi 1 fungu la kwanza inasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji. Sasa miguu yetu isiende katika upotevu ama isiende au mizaa barazani pa watu wengine.
Asante. Hata kwenye mizaha.
Tunapovaa viatu hivi ni vya amani, ambaye ni Yesu Kristo anayetuongoza katika maisha yetu ya kila siku.
Amina. Barikiwa.
Ndivyo Paulo anavyosema. Mwalimu, silaha nyingine?
Sasa nafikiri ulikuwa umeniuliza.
Silaha.
Unaangalia kwamba kuna silaha ambaye ni kubwa sasa hapa mwalimu.
Mhm. Mhm.
Paulo akaongelea juu ya silaha ya kichwa, akasema ni helmet ya salvation.
Mhm. Mhm.
Nafikiri Ogaga atatuambia helmet ni nini kwa Kiswahili.
Mhm.
Unaangalia ile silaha ambayo ilikuwa inavaliwa katika siku zile za kina Paulo, ilikuwa kwamba ile yenye Warumi walikuwa wanavaa.
Mhm. Mhm.
Unaona hiyo helmet, unaona kwamba ilikuwa na chuma nyingine ambayo ina protect hapa kwa kisogo, alafu tena ilikuwa na ya kuweza kuzuia ama ku protect masikio.
Ehe. Mhm. Ehe.
Masikio.
Sasa unaangalia kwamba hata macho ilikuwa tu inaonekana katika ile mashimo ambayo hii helmet ilikuwa na, maana yake ilikuwa na ya kufunga mbele.
Mm.
Sasa unaangalia mwalimu, kichwa cha soja ama ya askari huyu imefungwa pande zote.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Maana ni nini?
Mhm.
Angalia mwalimu, wakati mshale inapotoka kwa adui ikimlenga kichwa, huyu ataanguka na atafa na atakufa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hata saizi ukipigwa risasi, unaona target ya wale ambao ni wadui wanapiga risasi kichwa.
Mm. Mm.
Maana yake ukipigwa risasi kichwa ni kuanguka na kufa immediately.
Mhm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kichwa ndio engine, hapo ndipo penye akili.
Mm.
Na mwalimu, tukasema kwamba shetani ana target wapi, ama wapi ndipo penye vita hii hufanyika?
Mhm. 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 Mhm.
Kumbe ni katika mawazo ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Mhm.
Sasa angalia mwalimu, wakati tunapoingiza neno la Mungu ambao ni ukweli katika akilini mwetu, tutaweza kupigana vita hii.
Mhm.
Maana angalia, shetani anapoongea uongo kupitia manabii wake wa uongo, inapoingia inafaa kupitia katika masikio, lakini akilini mwako, kwa sababu iko ukweli, unasema kwamba hii ni uongo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa angalia mwalimu, kumbe kichwa inafaa kuwa protected vizuri.
Mhm. Mhm.
Akasema kwamba hii ndio inaitwa helmet of salvation, na akanukuu nafikiri kitabu cha Isaia akalitoa pale 57 nafikiri.
Mhm. Aha, kwa haraka mwalimu. Mhm.
Sasa angalia, kumbe katika kichwa ndipo penye Ni control center ya mtu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Akitaka kupeleka hii injili, kama ni injili ya uongo, itabidi iambie miguu twende.
Mm.
Sasa chanzo ni wapi?
Mhm. Ni chapeo kichwani.
Chanzo ni katika hapa katika kichwani.
Mhm. Mhm.
Kumbe hapo ndipo penye inafaa sasa kuwa highly protected.
Mm.
Sasa unaangalia mwalimu, wakati Paulo anaposema kwamba tuvae silaha ya kichwa, anamaanisha kwamba kumbe hiyo ndio salvation.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na unaangalia salvation mwalimu, ni kwamba kuamini Kristo ambaye alikwisha kufa akafufuka, ambaye amepaa, ambaye amekuwa exalted.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa Yesu ndio supreme power, amekuwa na nguvu kubwa ya kuweza kutu, hiyo ndio salvation ambayo tuko nayo.
Mhm. Asante mpenzi mtazamaji, kabla tuende mapumziko, Mwalimu Ngaga amezungumzia chapeo, yaani kile ambacho kinamfanya Mkristo aweze kuzima mishale ya yule mwovu.
Asante. Kweli.
Tunapozungumzia ameambiwa avae kichwani. Kichwani tumegundua kwamba ni sehemu ya kufikiria, alafu sehemu ya kuona, sehemu ya kusikia.
Kweli. Yeah.
Sasa kumbe tunapozingatia masuala ya kusikia, tunajenga imani. Kumbe silaha ya huyu shujaa ni imani.
Amina. Amina.
Imani huja kwa kusikia.
Kwa kusikia na sio kusikia tu
Na kusikia neno la Mungu.
Ehe.
neno la Mungu.
Mwalimu, endelea sasa, utazungumzia imani, wokovu na hilo neno, alafu tunafunganya silaha hiyo.
Asante.
Mm.
Kitabu kile cha Ibrania 11:6 andiko nalipenda mno.
Mm. Mhm.
Nasema kwamba pasipo imani haiwezekani ukampendeza Mungu.
Yaani Mungu.
Ehe.
Kwa hivyo watu wa Mwenyezi Mungu lazima tuongozwe na imani ili kwamba tupate kuwafikia lengo letu, na lengo letu ni kupata wokovu.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wokovu nao unaposoma kitabu kile cha Waebrania bado
Mhm.
Matendo ya Mitume 4:12 nasema kwamba hakuna jina jingine tupaswalo kuokolewa kwalo lisipokuwa jina nani?
Ehe. Mhm.
La Yesu Kristo.
La Yesu.
La Yesu.
Hapo ndipo napopata wokovu.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna jambo jingine ambalo naweza rudi tu nyuma nikaangazia kwamba wokovu sio kwa sababu ya matendo mazuri unaweza kutenda.
Mm-mm. Mm-mm.
Waefeso 2:8 na 5 ni kwa sababu ya neema tu Mungu anakupa.
Mhm. Mhm.
Ndio maana Isaya 64:6 anasema kwamba sasa matendo yetu yamekuwa ni sawasawa na nguo chafu.
Mm. Mhm.
Sasa hata basi tunahitaji nguo safi za Yesu.
Matambara mbovu. Mhm. Mhm.
Ufunuo 19 ngapi?
Mhm.
8.
8.
Inakaa sawa hivyo. Lakini jambo jingine mwalimu, ni vema kwanza tutoe ili jambo linapatikana. Kuna mwandishi mmoja, niruhusu tu niseme hili jambo.
Mhm. Mhm.
Kuna mwandishi mmoja anaitwa Dada White, akaandika kitabu one of the devotions, anasema kwamba The Faith That I Live By.
Mhm. Mm.
Ukurasa wake ni 111 na ubeti wake unakuwa ni ule wa 3.
Mhm. Mm.
Anasema kwamba ni nini kuhesabiwa haki kwa imani?
Imani.
Mhm.
Maana tupo kwa imani. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu kukanyagia chini kabisa utukufu wa Mwenyezi Mungu na kufanya kila ambacho mwanadamu hawezi.
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi kuokolewa pasipokuwa kwa huyu nani?
Amina. Mm.
Yesu Kristo.
Amina. Sasa Paulo anasema kwamba ipokeeni chapeo ya wokovu, ili kwamba muweze kuzima mishale ya yule mwovu. Kumbe ili Mkristo uweze kusimama wima katika akili, katika nia, katika kusikia na kunena, unahitaji silaha hizi. Na labda tutakapokuwa tunaenda mapumziko haya, anasema uipokee upanga wa wokovu.
Amina.
Sasa huo upanga ambalo ni neno la Mungu, tutakuja kuliangalia huo upanga unamjengaje huyo Mkristo. Je, ni wa kukata sikio alivyofanya yule mfuasi wa Yesu Kristo au Petero, au huo upanga unamjengaje huyu ambaye ni askari?
Petro. Swali.
Usiende mbali mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tunarudi si kitambo kupata habari njema jinsi ya kuendeleza amani. Ubarikiwe.
Amen.
Amenirehemu kwa neema yake. Ujio wake Kristo uko karibu. Tumai kwa wote, Injili ya Bwana. Habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote. Ninasikia sauti yake Bwana, enendeni ulimwenguni kwa wote. Nitakwenda popote Roho wa Bwana ataniongoza kupeleka neno. Habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote. Habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote.
The peace of the mountains. I've been high on the mountains that overlook the seas. Something about their stillness set my tense heart at ease. I like the stately boulders, repose come rain or wind. Often when courage fails me, they flash back on my mind. Oh, how I miss the summits, their carefree atmosphere. I feel so close to heaven the hour I lingered there. I thank God for these mountains. Now I came down to rest, but I've absorbed their stillness, their peace reigns in my breast.
Kipindi cha Sifa ni kipindi cha nyimbo tamu za kumsifu Yesu Kristo,
Kaza mwendo tutafika, siondoki, siondoki kamwe. Nani amenigusa, gusa na uliza.
pia kuwainua mioyo wanyonge na hata kuongoa nyoyo zilizopotea.
Nendeni tukavune. Mara ngapi, nani, mara ngapi umesahau? Huenda umeshindwa kutoa.
Tegea kipindi cha Sifa kila Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku na marudio yake kila Jumapili saa 8 hadi saa 9 mchana.
Kumewaka moto kule, kumewaka moto, Mungu uniokoe.
Sifu ndani ya Sifa.
Tuimbe sifa.
Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuja tena hewani ili kukubariki. Kumbuka tunaangazia jinsi ya kuendeleza amani. Na kumbe amani haitapatikana ili mradi umemkiri Kristo kama mwokozi wako. Yule mwovu anapita, ananguruma kama simba, anamtafuta mtu wa Mungu ili aweze kumtafuna. Ili usije ukatafunwa na yule mwovu, basi Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu. Mwalimu Ongaga, kabla tuende mapumziko, sasa labda tu kwa muhtasari, silaha hii ambayo inazungumzia kuhusu habari za imani, wokovu na vile vile neno, labda kwa dakika moja tu mwalimu.
Asante. Basi twende moja kwa moja. Mtumishi alieleza vizuri sana, Mtumishi Keteri, kuhusiana na chapeo.
Mm. Mm.
Hasa mimi na jukumu la kuhakikisha kwamba tunaelewana kiasi fulani kuhusu ngao.
Mhm.
Unajua, unapokwenda katika vita, maelezo ya ngao ni kwamba yanakukinga dhidi ya mishale ya mwovu shetani.
Mhm. Mhm.
Nasi tupo kwenye vita vya kiroho.
Mm.
Mishale ya shetani inakuja kila kuchao.
Mhm.
Sasa je, ngao yetu itakuwa ni nani ama atakuwa ni nani?
Mm. Mhm.
Unaposoma kitabu kile cha Zaburi sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 3, Biblia inasema kwamba Mungu ndiye ngao.
Mhm. Mhm.
Lakini tena pasipokuwa na ushahidi wa mashahidi wawili bado utoshi.
Aha.
Kwa hivyo sasa tunataka tena kutoa ushahidi mwingine.
Mm. Mm.
Unaposoma kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 15 vile
10.
Mm.
vile, na inakufahamisha kwamba basi ngao anasalia kuwa ni nani?
Mhm. Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hivyo katika vita, atakaye tukingia mishale, tutakayemtegemea zaidi atasalia kuwa Mungu.
Mm. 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 Mhm. Asante mwalimu, labda tu tuweze kumwelewesha mtazamaji kwamba Mungu anaposema yeye ndiye ngao yetu, ni mlinzi. Nataka uelewe ngao hii inatulinda kiroho, inalinda roho yetu.
Amina.
Yupo Ayubu, Mungu alimlinda ndio, alipitia majaribu mengi, ngozi ikaharibika, ugonjwa ukaja, watoto wakafa, lakini bado Mungu alikuwa ngao, alilinda roho yake na imani yake. Kwa hivyo ujapopitia majaribu, bado angali Mungu anasema mimi ni ngao yako, nitakulinda hadi siku atakaporejesha huo ufalme wa Mungu.
Amina.
Mwalimu, silaha hiyo nyingine hasa tunapozungumzia kuhusu neno.
Naam. Asante. Silaha ya maana hapa kabisa.
Ehe.
Silaha ambayo ni upanga wa kukata kuwili.
Upanga huu, ehe.
Nafikiri mwalimu uweze kunisomea kitabu hicho cha Waebrania 4 mstari wake ni 12.
Kwa hiyo askari lazima awe na upanga,
Lazima awe na upanga, na unajua ile
Kweli.
akikata ehe, hapa kiunoni, kumbuka ni mshipi.
upanga inatolewa hapa, kuna penye inakaa hapa kiunoni penye kuna kuanga na ukweli.
Ehe, endelea mwalimu.
Sasa anapoitoa anaichomoa.
Ehe.
4:12 kitabu ni cha Waebrania. Biblia inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Endelea mwalimu.
Sasa mwalimu, nataka tuweze kupata mambo haya vizuri.
Ehe.
Mungu kupitia mtumishi wake Paulo anatuambia kwamba lazima tukue kama askari wake, tukue na upanga ambao ni silaha ya kuweza kukata kweli.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa silaha yetu sasa katika hali ya kutafsiri, maana yake hilo ni fumbo ama mfano.
Mm. Mm.
Sasa silaha yetu ya kuweza kukata, unajua unakata hivi na inakata hivi.
Mm. Mhm.
Mwalimu, silaha yetu katika mujibu wa kitabu hicho cha Waebrania 4:12 ni neno la Mungu.
Mhm.
Sasa sikiza, wakati tunapokuwa na neno la Mungu, mfano wetu ni Yesu Kristo.
Aha. Mm. Mm. Mhm.
Wakati alipokuwekwa anajaribiwa na shetani katika kitabu cha Mathayo nafikiri 4, mwalimu anapopelekwa katika ile jangwa, anateswa na yale majaribu yanapoingia, akamwambia shetani, limeandikwa.
Mm. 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 Mhm.
Mara tatu akamshinda shetani katika hali ya shetani ambapo alikuwa ametupa yale mishale, na yeye kupitia upanga wake ya kusema kwamba limeandikwa, ambalo sasa ni kutumia neno la kweli ambalo ni neno la Mungu kusema kwamba limeandikwa.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mwalimu, hebu angalia.
Mm. Mhm.
Nafikiri mamangu mpendwa alinifundisha nikiwa mtoto mdogo mchanga sana, nafikiri ananiona.
Namfahamu sana, namfahamu. Mhm.
Akasema kwamba katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5, mwalimu unaposoma 5:12, akasema aliye na mwana ana uzima wa
Mm. Mhm. Mm. Ana uzima.
Uzima milele.
milele.
Mhm.
Na opposite ndio ukweli, asiyekuwa na mwana hana uzima wa milele, na hasira ya Bwana itakaa juu yake.
Mm. Ehe, ni kweli. Mm.
Sasa kumbe nikakuja nikaelewa baadaye, maana aliniambia nikiwa bado mtoto mdogo nisiyejua shetani anapigana vita kivipi.
Mhm. Ehe. Mhm.
Sasa naelewa ukweli kwamba kumbe lile neno ambalo alinipatia ni kwamba inanijenga kiroho wakati, maanake ninasema kwamba wakati ninao mwana nina uzima wa milele.
Mm. Mhm. Mm.
Amina.
Asante mwalimu, nashukuru.
Asante.
Mwalimu Ongaga anasema kwamba Mkononi una upanga. Ameelezea upanga ni neno unaokata kuwili. Sasa labda tu umweleweshe mtu wa Mungu, hili neno ambalo ni upanga linakataje? Umewaona kuna walevi, umewaona kuna wezi, umeona kuna watu ambao walidharauliwa katika jamii, lakini unapofanya mwito baada ya kusikia neno unaona wanakuja, alafu bado unashangaa kumeendaje mwalimu.
Asante. Tutaenda kitabu kile cha waraka wa pili kwa Timotheo 3:16. Nasema kwamba labda nisome
Kila andiko
Wacha nisome.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa
ya Mungu
Lafaa kwa mafundisho.
kwa mafundisho. Kwa hivyo kila fundisho linapatikana kwenye neno, lakini kana kwamba itoshi, linaonya, linakaripia. Sasa unapopatikana mwasherati unapatikana kwenye neno. Unapopatikana labda unapiga deal tu au ishi kwa uaminifu, unapopewa kazi umsimamie Mungu, neno linakupata.
Inakupeleka.
Na hata anayehubiri neno linafanya nini?
Inamkata.
Linampata. Ndio maana nasema kukata kwa namna gani kuwili wanaosikia na anayehubiri linakata.
Kuwili kwa wanaosikia na yule anayenena.
Kwa hivyo neno hivyo ndivyo linavyofanya kazi.
Kwa hivyo upate kujua, tunapozungumzia neno kama upanga, hatuzungumzii Petero alivyochukua upanga akamkata sikio.
La hasha.
Sasa labda kuna watu kanisani wanaotumia hilo neno kama upanga, wanawakata waliokuja kupata tumaini, linatoweka kabisa. Labda utoe tu mfano mwalimu, kuna wale wanatumia neno kama upanga vibaya.
Asante. Nafikiri kweli isiyo ile ambayo imeelezwa pale. Mfano mwalimu ni kwamba juzi tulisoma katika kitabu hiki cha Waefeso, akaongea juu ya mke na mume.
Na mume.
Akasema mume ndiye, tunapo misinterpret the scripture ili kuweza kuleta dhana isiyo ya kweli, isiyo ile ambayo imeelezwa pale. Mfano mwalimu ni kwamba juzi tulisoma katika kitabu hiki cha Waefeso, akaongea juu ya mke na mume.
Na mume.
Akasema mume ndiye kichwa. Alafu unajua wale ambao wanataka kutumia nguvu na kutaka kuonyesha kwamba yeye ndio ako na nguvu pale familia katika ile nyumba, anasema mimi ndimi kichwa, na anaquote ile scripture.
Vibaya.
Hiyo ni kutumia vibaya mwalimu.
Anasema Kolosai.
Hata wakati Kristo alipokuwa anahubiri, he was misinterpreted, he was misquoted many times. Naam.
Asante mwalimu. Kwa hivyo tunapozungumzia upanga tunasema ni neno la Mungu.
Kabisa.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni
Kwa neno tu.
Kwa neno lake.
kwa neno lake.
Kwa neno. Labda mwalimu tu kidogo tu. Ile neno sasa, ili kuepuka kufasiri visivyo, sasa lazima tutumie kanuni Mungu anayoitaka, kwamba ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, hapa kidogo pale kidogo.
Juu ya kanuni. Kwa hapa kidogo.
Mimi mhubiri 7:27 anasema mimi mhubiri nimejua jumla ya mambo yote kwa kulinganisha hapa
Kabisa.
Hapa na
kidogo na pale kidogo.
Hapa kidogo.
Na ukiongozwa na Roho Mtakatifu na maombi, hatuwezi kufasiri visivyo.
Kabisa. Na tena mwalimu akasema katika kitabu cha Petero wa kwanza 1:19, 20, 21, akasema kwamba neno hili halikuja katika tafsiri ya mwanadamu kama vile apendavyo, bali neno hilo lililetwa kupitia na Roho Mtakatifu, na wale ambao
Asante.
Waliongozwa.
waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kumaanisha kumbe Biblia inajiinterpret.
Na huyo Roho Mtakatifu.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu, labda katika hali ya kumalizia ili tuweze kupokea simu, ni kwamba hasa tumevaa silaha za huyu ambaye ni askari.
Naam. Kabisa.
Tuko tayari kupingana na yule mwovu na mishale yake. Sasa tutaenda kama mtu binafsi au tutakwenda kama familia nzima ya kiroho?
Asante. Unaposoma Waefeso 4:4, Biblia ikasema kwamba kuna mwili mmoja, kuna Bwana mmoja, kuna ubatizo mmoja.
Mmoja.
Sasa nataka niweze kuiongelea kipengele cha mwili mmoja. Mwili tuliposoma katika Waefeso 5 nafikiri mwalimu, tukaelewa kwamba kumbe mwili ni wa Kristo, kwamba ni mke wa Kristo, bikira wa Kristo, Kristo ndiye Bwana. Sasa tukajua kwamba kumbe mwili ni kanisa la Mungu. Sasa Kristo alianzisha kanisa hapa duniani. Na unajua unapokuwa Bwana na uko na mke, mke anastahili kufuata amri ya Bwana ambaye ni Kristo. Sasa tukaangalia kanisa lilipoanzishwa na tukaangalia katika ile ambayo tulikuwa katika kitabu cha nafikiri Ufunuo, unaposoma 14 hata 12 unasikia kwamba Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wasishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Kristo. Na shetani ako na shida na hawa, unaona anapigana vita nao. Sasa unapoangalia ni kwamba kumbe wholesomely kanisa ndio body ama ndio mwili ambaye sasa inasonga mbele ikiweza kupigana na shetani.
Mwili.
Sasa angalia mwalimu, nataka tuweze kutoa ile mfano wa maaskari ambao wanapokuwa vitani mwalimu.
Kwa haraka mwalimu.
Angalia, wasipoweza kusikia amri jeshi anasema nini, mmoja anaweza akapotea.
Ni kweli.
Angalia tena, wakati wanapokuwa katika
Kile kikosi chao.
ile kikosi chao, unajua wanaenda as a team. Ikiwa ni mmoja atapigwa na ana nguvu, lakini ikiwa ni wengi, angalia ile shield wakati inashikwa hivi ile ngao, wakiwa wengi hakuna hata mshale mmoja itaweza kupenya. Sasa angalia mwalimu, kumbe tunatiana joto mimi na wewe, wewe na mwingine tunapokuwa katika kanisa, ananifundisha nami ninaelimika.
Ni kweli.
Paulo akasema kwamba kumbe vipao hivi ambavyo vimepewa na Roho Mtakatifu ni ya kuelimisha kanisa, to edify the church na kupatia nguvu kanisa. Sasa kumbe tuna move as a corporate tunapoenda mbele kupigana hii vita. Lakini hata hivyo silaha inakuanga ya kila mmoja jinsi vile inamtosha. Kama mfano huyu mzee, huyu kijana Ongaga ni karefu. Sasa anahitaji silaha ambayo ni karefu. Kama ile breastplate sasa si unajua nitahitaji ile kafupi, lakini katumbo kangu kidogo lazima kawe kanakuja.
Na wewe? Asante mwalimu.
Asante.
Mwalimu Ongaga anaposema kuhusu kusonga mbele kama familia ya Kikristo ambao ni askari. Anasema je, kila askari atavaa silaha ama utakuwa kule kwenye vita bila silaha? Kabla ujibu hilo tupokee simu.
Asante sana.
Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Hello, hujambo?
Sijambo walimu, habari ndugu yangu?
Nzuri, tunakuhitaji.
Huyu ni Meshak Oichaya Nyamweya kutoka Jogoo, Kisii.
Mesha, habari za Kisii?
Kisii iko salama, mvua nyingi, tunashukuru.
Haya, mbarikiwe. Je, una swali au changio?
Naomba niongeze.
Haya, ongeza, una dakika.
Haya, dakika nusu. Nasema katika imani hii nimegundua kwamba hivi vita ambavyo tunazungumzia, kwa kawaida watu wakienda vita, ndugu yangu, kuna majeraha na kuna tunasema Kiingereza consequences.
Aha, habari.
Sasa hizi consequences saa zingine zinafanya watu wengi wanarudi nyuma. Si kurudi nyuma tu peke yake, hata imani ikafifia kiasi kwamba kwa sababu tunaogopa kujihusisha na matukio ambayo si salama. Kwa mfano, unajua ukienda katika vita, ndugu yangu, kuna majeraha, hata wengine hufa.
Ni kweli. Aha.
Sasa swali langu ni hili ambalo nilikuwa nichangizo, alafu kaswali kadogo.
Uliza.
Itawezekanaje tuepuke kuogopa haya majeraha ambayo yanaletwa na sisi kuhusika katika vita hivi vya imani?
Asante, asante, asante.
Asante sana, wasalimie walimu na wasabato njema.
Haya, nawe pia walimu mmesalimiwa.
Naam.
Kabla tujibu swali ulikuwa unaelezea jambo?
Asante. Jambo ambalo nilikuwa napenda kulielezea ni kwamba swali lilikuwa umeuliza ni kwamba je, inawezekana kwamba mtu akaenda vita pasipokuwa na silaha? La hasha. Lazima uwe umefanya maandalizi, kila mmoja wetu.
Kila mmoja.
Kwa hivyo unapoangalia kanisa la Mwenyezi Mungu, kanisa hatuangazii jengo. Ukiangalia kitabu kile cha Petero wa pili sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 4 na 5, nasema kwamba kanisa halijengwi na mawe yaliyokufa, mawe yaliyo hai, na jiwe la msingi ni nani?
Yaliyo hai.
Ni Yesu. Tumesema hivi ndio kanisa la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kwa hivyo kama kanisa tunasonga sawa, lakini pili, na wewe mwenyewe una jukumu la kufanya, wewe kama mshiriki, wewe kama sehemu ya mwili wa nani? Wa Kristo.
Ya Kristo. Asante. Kwa hiyo ina maana mwalimu kwamba mimi nikivaa silaha, wewe umevaa silaha, amevaa silaha, tuna uwezo wa kwenda mbele.
Kabisa.
Amen.
Na yule mwovu hataweza kutushinda.
Tunakuwa jeshi. Kabisa.
Kwa hivyo ni wito kwamba kila mmoja na kanisa ili tuweze kuwa washindi, tuvae silaha zote za Kristo. Sasa kitakachotuunganisha sote ni maombi, kama anavyomalizia huyu ambaye ni Paulo.
Kabisa.
Anasema jinsi ya kuomba. Ametupa mifano mingi tu. Kabla tuendelee, Hope Channel Kenya, hello.
Hope Channel Kenya, Happy Sabbath.
Happy day, tunakuhitaji.
Joasi Malele kutoka Nakuru.
Habari za Nakuru, Joash?
Salama, tunashukuru Mungu.
Haya, una swali ama changio?
Nina swali.
Uliza.
Unaona hii mambo ya viatu na viatu ni kama kwenda kupeleka habari njema.
Habari njema.
Na tumegundua kwamba kumbe Yesu ndiye mfalme wa amani.
Ni kweli.
Na sasa ukiangalia hiyo Isaya 9:6 ndio iko na ushahidi kwamba Yesu ndiye mfalme wa amani.
Ni kweli.
Tena ukienda 10:34 mpaka 36 hapo tunaona kwamba Yesu anasema tena hajakuja kuleta amani duniani bali amekuja kuleta upanga.
Ni kweli.
Sasa naomba nielewe ina connect aje?
Asante Josiah, walimu watakupa jawabu. Tunashukuru. Ili kanisa liwe pamoja tunastahili kudumu katika maombi.
Maombi.
Na unajua mwalimu amesema omba bila kukoma.
Kukoma.
Na sasa anauliza tutamuomba nani? Na je, tutaomba vipi? Labda ukijibu hilo swali alafu tujibu maswali ya watazamaji.
Asante.
Asante.
Tumuombe nani?
Nafikiri tuweze kuelewa kwamba mwalimu, tulipoanguka katika Edeni, maana sisi zote tulikuwa ndani ya Adam tukiwa mbegu, kwamba tulipoanguka tulikosa ile glory ama tulikosa kuwa na communication na Mungu.
Haya. Asante, tupokee simu nyingine alafu utaendelea. Hope Channel Kenya, hello.
Ya Mwalimu Kanali, jioni leo sabato njema.
Naam. Sabato njema, tunakuhitaji?
Kabisa, huyo ni Adamu kutoka Kirinyaga.
Adamu, habari za Kirinyaga?
Iko sawa sana.
Adamu, leo una swali?
Kabisa, leo nina swali.
Haya, uliza.
Itakuwaje basi? Tumeambiwa tuvae silaha tuweze kujikinga na tuweze kupambana vita.
Kweli.
Sasa mimi nikiwa mwanajeshi nivae silaha alafu nikae kwa kaburi nisitokee kupigana vita. Ina maana gani?
Asante Adams.
Alafu itakuwaje basi?
Naam.
Tuwe tumeenda vitani na tukose kuwa na majeraha.
Aha.
Sasa maswali haya inawezekanaje? Sasa tupate majibu tuone ya kwamba kama inafaa na kama sisi hatujeruhiwi na hatuwezi kupata majeraha itakuwaje? Maanake kama tukiwa katika uwanja wa vita kuna shida, kuna mabomu ya kuna silaha aina mbalimbali ambazo zinakupata, itakuwaje basi? Sasa hapo tuapisha.
Asante. Asante Adams. Mwalimu utamalizia alafu sasa tuanze kujibu hayo maswali.
Asante. Nilikuwa nasema kwamba wakati Adamu alipoangukia katika dhambi, maana yake kupitia huyo dhambi iliingia katika dunia, ni kwamba tulipoteza ile constant communication na communion na Mungu wetu wakati tumeanguka.
Kweli. Na Mungu.
Sasa angalia, wakati Kristo alipokuja akafa msalabani, ni kwamba tulipata huru, ile pasia ikapasuka, maana sasa we can access, tunaweza tukampata kumwona na kusikia kwa Baba, na tunaweza kwamba tukapiga simu na Baba akasikia one on one.
Aha. Asante. Aha.
Hatuhitaji kupitia high priest hapa duniani.
Aha. Asante mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tumuombe Mungu Baba na specific prayers.
Kabisa.
Mwalimu, swali la kwanza.
Swali la kwanza nilisikia kiuliza kwamba wacha mimi nijibu leo, nimesikia itakuwa salama hivyo. Kwamba itakuwaje twende vita na tukose majeraha.
Majeraha.
Lakini tena akaanza kuuliza kwamba sasa kama
Unaweza vaa silaha alafu usiende vitani.
Usiende vitani.
sasa haitakuwa na maana, haiwezi kuwa na maana.
Ehe.
Acha nisome andiko. Kitabu kile cha Judges ni Waamuzi, sura yake ni ya 6 na aya yake ni ya 23. Kisoma utapata ile andiko. Kuna watu walikuwa wanaitwa Wamerozi. Watu wa Merozi walijiona kuwa watu ambao ni sio wenye nguvu. Kwa hivyo Mungu alipowahitaji wakakosa kwenda. Walipokosa kwenda kumsaidia Mungu ikawa ni laana. Kwa hivyo endapo kwa kweli tumevalia silaha, tumekosa kwenda vita, ina maana kwamba ni dhambi. Yakobo 4:17. Unajua unapaswa kutenda nini na baadaye uende, inakuwa ni dhambi.
Mema.
Kwa hivyo ni hatari kutohusika. La kwanza hilo.
Alafu mwalimu, Labda tuseme kwamba kila mmoja amepewa wito kwamba enendeni duniani, kila
Amepewa wito.
Kabisa.
mmoja. Kwa hivyo unapoenda duniani lazima uvae silaha.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hauwezi ukawa kwamba umeokolewa alafu sasa unaketi unangoja Kristo.
Watu umevalia silaha, sasa umetulia, haitawezekana.
Aliokolewa miguu yake inapeleka habari njema.
Hakuna shabiki kwa nyumba ya Mungu. Hilo majeraha nao yamepatikana.
Sasa amefika pale majeraha je?
Majeraha ni ya kututia nguvu. Hilo tuelewe hivyo. Majeraha ni ya kufanya amevaa na inakuwa kwaje?
Lakini amevaa silaha zote.
Sasa unapaswa kuangalia matokeo mwisho wa siku. Matokeo mwisho wa siku ni kwamba vita hivi hatuendi kushindwa, mshindi ni Mungu.
Amina.
Majeraha yatakuwepo tu, lakini ushindi upo.
Tupokee simu nyingine. Hope Channel Kenya, hello.
Jambo,
Jambo. Tunazungumza na nani?
mimi naitwa Sudi Galo.
Sudi, hujambo?
Jambo,
Unatupigia kutoka wapi?
Kakamega.
Habari za Kakamega?
Pole, tuko poa. Nina swali.
Uliza.
Sasa hii Biblia inatuambia, Paulo anatuambia tufunge mshipi, lakini haijatuambia tuvae longi ama kinyasa.
Wa kweli
Hii mshipi inafungwa kwa tumbo ama inafungwa juu ya longi? Ndio swali langu.
Jamani Sudi, nikuulize, utavaa mshipi bila kaptura au longi? Chochote utakachovalia.
Mshipi inafungwa, hii mshipi unajua haijazungumzia longi. Sasa ndio nisaidie, inafungwa kwa skati, kwa longi ama tu kwa tumbo kavu?
Asante, asante Sudi, walimu watalichangamkia. Swali zuri tu. Sijamuona askari amevaa mshipi bila nguo.
Bila.
Asante. Sasa mwalimu ameelezea kuhusu majeraha.
Asante mwalimu.
Labda tu niweze kujibu kwa kusema hivi, tunapokwenda vitani majeraha yanakuwepo. Sasa anauliza inakuwa kuwaje mtu apate majeraha ili hali amevalia silaha?
Sasa mwalimu, kuna swali kwanza nataka niweze kujibu ndio nikuje katika hilo.
Kwa haraka mwalimu.
Amesema kwamba unawezaje kuvaa silaha na usiende vita? Nafikiri wacha niseme haiwezekani. Kwa nini? Unaposoma kitabu cha Waefeso 2:2 ikasema kwamba dunia hii shetani ndiye mwenye kusema, is the prince of air.
Mtawala. Ehe.
Allah.
Yeye ndiye ambaye anatawala. Angalia, unless kama uko upande wake. Kama uko upande wake hakuna vita, kuna vita na nini?
Ehe. Ehe. Hamna.
Lakini ukiwa uko upande wa Yesu, siku hiyo unabatizwa, siku hiyo ukitangaza, vita inaanza siku hiyo
Ehe. Umetangaza. Hata si kwamba umeenda kule kupigana, hapo mahali ulikotangaza ataleta vita hapo.
kabisa.
Sasa utakataa kupigana.
Utakataaje?
Hawezi kataa.
Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Sasa kuna majeraha.
Sasa kule vitani majeraha.
Nataka niseme kwamba wakati unapopata majeraha inamaanisha umepigana vita. Hiyo ni evidence. Na nataka niweze kukutia moyo ili kujibu hata ile swali ambayo ilikuwa ya kwanza ya kusema kwamba tunawezaje kutiwa moyo tunaposonga mbele.
Yesu.
Angalia kitabu cha Yohana 16, jemedari mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo akaongea na akatuambia hivi 16:33, akasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
33. Ehe.
Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Dhiki. Mimi?
Nafikiri maneno haya yanatutia nguvu.
Amina. Nguvu.
Unaposoma kitabu cha Ufunuo 3:21 akasema yeye ashindaye, kumaanisha ipo watu ambao watashinda na kuna wenye watashindwa. Wale ambao watashinda ni wale ambao wako upande wa Yesu. Na Yesu ameshatangaza kwamba ameshinda ulimwengu. Akasema kwamba kitabu cha Warumi nafikiri 8:32, nafikiri mwalimu unaikipenda kile 35 na 38,
Inaweza kutenganisha
Nini?
ikasema ni nini kinaweza kikatutenganisha na upendo wa Mungu?
Ehe.
Je, ni mauti? Je, ni njaa? Je, ni malaika kama wa shetani? Je, ni hali ya urefu kutoka mbinguni mpaka duniani?
Hamna. Hamna.
Akasema hamna, maana Kristo ameshinda. Hiyo ndio inatutia nguvu. Na hata tunapopata majeraha mwalimu, tunapokuwa vitani, tunajua kwamba amri jeshi yetu hata alikuwa na hata hizo makovu hata yakaonekana hata kwa alama ya mikono
Asante. Asante. Sasa majeraha kule vitani inawezekana. Wapo waliopata majeraha na wapo ambao hawakupata majeraha. Mfano anaitwa Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo, anachemshwa kwenye mafuta lakini hakungua.
kabisa.
Lakini hebu angalia, alitobolewa macho. Je, hakuwa na majeraha? Alikuwa nayo, lakini Mungu alimlinda akamuhifadhi ili apate uzima wa milele.
Alikuwa nayo kabisa.
Mwangalie Yusufu, Yusufu amepata majeraha, tupwa kwenye shimo, napelekwa gerezani, hatimaye Mungu anamuinua.
Hata Paulo ule. Kabisa.
Sasa majeraha yanapokuwepo si kwamba yanakutoa katika
Siti ni ishara ya kushindwa. La hasha.
Lakini mwalimu, niseme katika jeshi au katika askari wao, huyu shujaa anapojeruhiwa wanambeba na kumshughulikia na kumrudisha kule kambini ili aweze kupona.
Kabisa. Kabisa. Kurudi.
Sasa tatizo ni kanisa.
Na sisi je?
Hii kanisa ambayo ni ya mashujaa, anapoumia basi wanamkanyaga, wanaongeza
Naga.
Zaidi.
pilipili na chumvi, hatimaye ndio maana unapata mwingine anakata tumaini,
Uchungu sana.
Kweli.
anakwenda. Tumeitwa tuvae silaha zote kwa faida ya kila mmoja ambaye ni wa familia hii.
Kabisa.
Mwalimu, labda andiko moja tu kuhusiana
Naam.
Na kuna bado maswali.
na
Kuna swali jingine?
andiko tu moja kuhusiana na majeraha. Kitabu kile cha Timotheo wa pili 3:12 nasema kwamba wote wanaotamani maisha utauwa wataudhiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ukitamani maisha utaua, lazima utapatana na majeraha
Utapitia peke.
Kristo alipata majeraha makali, lakini hatimaye
sana sana sana.
Alishinda.
alishinda. Mwalimu, sasa Yesu ni mfalme wa amani, lakini amekuja kuleta upanga wala si amani.
Asante.
Wewe ndio ulisema mambo haya. Sasa inawezekanaje? Aliuliza mtazamaji.
Nafikiri ile andiko ndio inaleta tatizo kidogo.
Kwa haraka mwalimu.
Mathayo 10 nafikiri 33, Yesu akasema kwamba msidhani kwamba nalileta
5.
Amani.
amani katika dunia, bali nalileta upanga. Kristo alimaanisha hivi, wakati unapoamua kwamba yeye ndiye Bwana wa maisha yako, ni kwamba hata jinsi ya kuvaa, jinsi ya kukula, jinsi ya kuongea, mambo ambayo utaweza ukayasikia. Kama kuna muziki ambao utakuwa unasikia, basi itakuwa ni ya kumtukuza Mungu. Ikiwa kuna mambo ambayo unaweza ukatazama kama video, mwalimu, itakuwa ni filamu zile ambazo zinamtukuza Mungu. Ikiwa kama kuna jambo ambalo utakuwa unalitenda, kwa mfano hali ya kushughulikia watu, au utakuwa kama ule Msamaria mwema, au utakuwa kama wale ambao ni wakuone ambao walipita tu wakapita kando.
Asante. Sasa ameleta upanga kati ya mama na binti yake.
Hiyo ndio nasema wakati kwamba umetangaza imani yako na Kristo, basi utakuwa na shida na wale watu wengine.
Sasa mwalimu, vipi?
Kwa mfano ukiwa wewe ni mke na umemkubali Kristo na bwana wako ni mlevi ama si Mkristo, si mcha Mungu, ni kwamba unapopanga, kwa sababu neno la Mungu inasema kwamba kama ilivyo desturi ya Kristo alienda hekaluni siku ya Sabato.
Si mcha Mungu, si mcha Mungu.
Ikiwa unashika Biblia chako asubuhi siku ya Sabato unataka kuamka kuelekea kazini, anakuambia hapana, unaenda wapi? Amri ni ya Yesu ama ni yangu? Kama ni ya Yesu, ondoka katika nyumba. Haya ndiyo upanga ambaye Kristo anaongelelea. Ni kwamba katika wale ambao wanaongozwa na roho ya shetani hawawezi wakaambatana na kwenda sambamba na wale ambao wanaongozwa na roho ya Mungu. Haiwezekani
Sasa asante. Aliuliza swali, Yesu alikuja kuleta amani kama alivyosema Isaia. Lakini hapa Mathayo ameeleza mwalimu vizuri. Ukimkubali Kristo umetangaza vita.
kabisa.
Yaani umetangaza upanga kati yako na wale wasiomkubali Kristo. Ndio maana ya kuleta upanga. Mwalimu Ongaga aliuliza mwalimu huyu Sudi kwamba sasa utafunga mshipi wapi?
Kutoka Kakamega. Mshipi wapi?
Utakuwa umevaa nguo aina gani ili ukafunge mshipi?
Asante, swali nzuri kabisa kwamba itakuwa kwaje umefunga. Ieleweke Mathayo 13 na aya yake ni ya
Hebu tuvalishe nguo sasa.
13, acha tuvalishe watu nguo.
13 aya ngapi?
13 aya yake ni ya 3. Akawaambia mambo mengi kwa mifano. Hiyo imetosha.
Akisema
Yaani iishie tu hapo, wataendelea kusoma kwa wakati mwingine. Tunapoangazia mambo ya mshipi, tunapoangazia mambo ya helmet, maana yake ni mifano Mungu anayotumia ili kwamba tupate kuelewa.
Kabisa.
Lakini ndipo lazima tueleze mavazi zaidi. Mavazi ni ya Yesu. Hiyo imetosha.
Asante na
Acha niongezee mwalimu kusema kwamba wakati tunapotumia mfano ni kuleta maana ya undani tuweze kuelewa.
Ya.
Kwa mfano nikimuuliza huyo ndugu yangu kutoka Kakamega Sudi, ni kwamba wakati Kristo anaposema kwamba kanisa ni bikira safi na anakuja kulipoza, je, Kristo atatumikia, atakaa kama vile wewe unakaa na mke wako?
Maana yake ni nini?
La hasha.
Mhm. Mhm.
Hapana, ni mifano
Mm.
Imefaa.
kuonyesha kama vile relationship ya mke na bwana ipo, ndipo inafaa ikuwe relationship yetu ya kanisa na Kristo inafaa ikuwe.
Mm. Mm. Mhm.
Ni mifano
Asante. Ni
Imefaa.
ya kutueleza zaidi.
mifano. Sasa niweze kusema kwamba Paulo anatumia mfano wa wanajeshi.
Barikiwa. Ndio.
Maana hakuna mwanajeshi atakayefunga mshipi bila kaptura,
Nguo.
Haiwezekani.
bila suruali ndefu hiyo
Suruali.
Haiwezekani.
au sketi, haiwezekani. Lazima labda anaweza kawa ni mwendo wazimu. Sasa hebu niweze kusema mavazi ni muhimu, na bila mavazi hamna mshipi. Nimalizie hiyo sehemu kwa kusema Ufunuo wa Yohana 19 fungu lake la 8. Mwalimu, hebu soma Ufunuo wa Yohana 19 fungu la 8.
Ufunuo wa Yohana inasema kwamba naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi kama mahana kitani nzuri, hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Aha. Mhm. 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 Sasa umesikiliza mavazi haya ambayo ni matendo safi ya watakatifu, matendo safi ya haki ya watakatifu.
Ya haki ya watakatifu
Kwa hivyo tunapofunga mshipi, ina maana tayari una mavazi. Mavazi hayo ni matendo, ina maana umemvaa Kristo, basi anaweza akakuongoza.
kabisa.
Yapo maswali mengine hapa ambayo tumeyapata kupitia ujumbe mfupi. Anauliza Wilberforce Ombito, we sometimes speak of prayer warriors. How might we conduct prayer ministry based on Ephesians 6 verse 18 to 20? Walimu kwa haraka wa Efeso anauliza, wakati mwingi tunazungumzia mashujaa wa maombi.
Majagina, mashujaa.
Asante.
Sasa tutafanyaje maombi kwa muktadha wa Waefeso 6?
Nafikiri mwalimu, kwa haraka, Yesu akasema muombeni jinsi hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako lipate sifa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na akateremka, utusamee makosa yetu kama vile tunavyosamea wale ambao wanatukosea.
Mhm. Mhm.
Alafu akasema mapenzi yako yatendeke. Sasa mwalimu, Yesu akafundisha model ya kuomba, na anafundisha watu ambao wanaweza wakaomba.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na ikiwa wewe ni mwanadamu unaweza ukaomba, maana yake you can communicate.
Mm. Mhm.
Hata wale ambao wasiponena kwa mdomo, Yesu akasema kwamba mnapoomba mjue kwamba hata kabla hamjatamka Baba yenu aliye mbinguni anashajua.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Alafu tena mwalimu, kuhusu mambo ya prayer.
Mwalimu, tuna dakika 2 tu kujibu maswali mengine.
Asante.
Aha.
Labda kuongezea tu ni kwamba basi kwa mjibu wa kitabu cha Efeso 6:18, na tukisoma Petro sura yake, sio Petro, wa Korintho wa kwanza 2 na aya yake ni ya kwanza.
Mm. Mhm. Aha.
Nasema ni Timotheo samahani, wa kwanza 2:1 nasema kwamba muombe na mnapoomba mtoe shukrani kwa ajili ya watu wote.
Mm. Mm. Mm.
Ndilo jambo ambalo Paulo anazungumzia hapa kwamba, na anauliza swali hivyo kwamba tutaombaje kwa mujibu wa hicho kitabu.
Mhm. Mm.
Kwanza tuombe kila wakati, tuombe Mungu anavyotaka, lakini kana kwamba itoshi, tuombe na kushukuru kwa ajili ya watu wote, hasa watakatifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biblia imesema hivyo.
Mhm. Asante.
Na mwalimu, si kipawa, si ati ni gift ya Holy Spirit.
Mm-mm. Mm-mm.
Inamaanisha kila mtu anaweza akaomba. Unajua watu wengine wamesema ati
Mm.
Kuna watu fulani majagina hivi, mashujaa hivi.
kuna watu fulani, lakini hatujakatashwa kuombea wengine, lakini tusiweke kana kwamba kuna mtu ambaye akiomba Mungu atasikia
Mhm. Mhm. Maombi yanasikika.
Mungu ataenda moja kwa moja.
na sisi hatuta.
Mm-mm.
Ala hasha, pasia ilishapasuka, tunaweza tukaongelesha Baba kupitia kwa Kristo.
Asante. Asante.
Na tunaomba wakati wote. Unajua pia kuna watu wanaamua kwamba ni wakati fulani Mungu atasikia.
Haya walimu, karibu mwite wito wa maombi. Haya, swali jingine, happy Sabbath.
Ni vile tunachangamka.
Joash Masese kutoka Nakuru anauliza, how can we be agents of peace in a world so increasingly characterized by oppression and violence? Sasa tutakuwaje mawakala wa amani katika ulimwengu ambao,
Wa amani.
Wacha nijibu kwa mfano mwalimu.
yani, jibu kwa sentensi moja.
Wacha nijibu kwa mfano.
Mm.
Tunapokuwa katika jumba na giza lipo, giza nene, na kukweko na mwangaza kidogo tu ya torch, mwalimu, lile torch itaweza kusaidia wale watu ambao wanako katika ile nyumba na wanaweza wakaiangalia kuna mwangaza.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mm. Ah.
Dunia hii ni la giza.
Mm. Mhm.
Sisi tumepewa kwamba sisi ndio taa ya ulimwengu, sisi ndio nuru ya ulimwengu, tuweze kuangaza katika matendo, katika hali ya mwalimu, unapopigwa teke, Yesu akasema unapochapwa kofi hapa geuza.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Hakumaanisha hivyo, alimaanisha kwamba tusirudishe mkono katika hali hiyo ya kimwili.
Mm. Mm. Mm.
Asante.
Asante.
Labda Andiko tu la kusisitiza kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro
Ndaga.
Ni evidence lazima tupate.
2 na aya yake ni ya 21 hadi 25. Tunaiga tu mfano wa Kristo.
Mfano wa Kristo.
Tosha.
Asante. Swali la mwisho. God bless you fellow servants. I am impressed with the verse using the sword to peace. Isn't it right to leave the preaching of the word to the qualified, if I may ask? Yaani kutumia upanga kwa amani. Sasa anauliza, si tuachie wale ambao
Wamehitimu.
wamehitimu wakazidi kuzungumzia.
Asante. Tutaenda kitabu kile bado cha Waefeso sura yake ni ya 4 na aya yake ni ya 11. Kuna watu wanaitwa injilisti, wanahubiri injili ama sio injili?
Wanahubiri.
Injili.
Kuna wachungaji, kuna walimu.
Kuna watu wanaitwa wachungaji, watahubiri injili ama watahubiri?
Watahubiri.
Walimu hapo ama hapo?
Wapo.
Kila mmoja Mungu atamuhitimisha. Natosha.
Kwa kazi aliyopewa.
Asante mwalimu, labda neno lako la mwisho tunapofanya ombi.
Kusema kwamba tuweze kuvaa silaha zote za vita ndio tuweze kupigana mwovu shetani. Tuko katika hali ya hatari mno katika dunia wakati huu, maana shetani katika hali ya mitume ni kwamba sasa ame double his effort. In fact, dada yetu anasema kwamba ameweka tenfold, kumaanisha is 10 times more kuliko wakati alipokuweko sasa, kumaanisha kwamba sisi tuweze kuomba na kuweze kukesha, be vigilant and be sober because your adversary the devil is looking around. Yes, kitabu cha Petero wa kwanza 5:8.
Asante mwalimu. Nakushukuru mpenzi mtazamaji, umekuwa nasi kwa muda wa miezi mitatu, yaani robo nzima. Tumechambua kitabu cha Waefeso. Neema ya Mungu imetutosha. Na leo anasema kila atakayevalia mavazi ya Kristo ya haki atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Vaa silaha zote za Kristo nawe utamshinda yule mwovu katika safari hii tunayoiendeleza. Mungu akubariki. Tunakukaribisha kwa robo nyingine, robo ya 4 ya mwaka huu, ili kwamba tuzidi kubarikiwa kila siku na jinsi Mungu alivyokusudia. Asante kwa kuwa mtazamaji mwema na umetuchangia vizuri. Kabla tuende zetu, namkaribisha Mwalimu Ongaga akatufungie kwa ombi.
Tumina tuombe. Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na uhimidiwe milele. Imekupendeza kwamba tufahamishe kwamba tuwezi kushinda vita pasipokuwa nawe. Sasa tuwezeshe kutumia silaha zote ambazo umetupa ili kwamba mwisho wa siku tuibuke kidedea. Bariki kila mmoja, tuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Asante. Kipindi cha Sifa kinakujia sasa hivi, usiende mbali. Mungu akubariki. Hapa ni Hope Channel, mwanga katika jamii.